Tunamaliza mechi hiyo hiyo.
Tutazame na kusikiliza penalty ya kwenda kupiga mchezaji wa Mazombe. Jezi namba 18 mgongoni. Piga penalty, tazama. Penalty hiyo, dakika za lala salama, akipata anaokoa jahazi, akikosa tunaendelea kuzungumza mengine, tusubiri na kuona. Piga cha mwamuzi tayari, nini atafanya? 1 2 3.
Imefika hatua ya magolikipa wenyewe wanapiga sasa. Nani atakwenda kumfunga mwenzie na nani atakwenda kukosa penalti hii inaweza kwenda kuamua, inaenda kuamua ni nani anakwenda kuwa bingwa wa michuano hii ya Samia na Mwinyi Cup. Golikipa huyu gumzo imekuwa kwa magolikipa hawa, kama ambavyo unafahamu kila mtu anataka kuonekana mwamba mbele ya mwenzake. Yes. Shuhudia hapo namna ambavyo anakwenda kupiga penalti hiyo. Haya.
Mchambuzi, shughuli ni pevu. Shika mic utuambie milioni 15 kwa maana milioni 10 kwa mshindi wa kwanza, milioni
Ika hiyo hiyo.
Piga penalti amerudi mwenyewe baada ya kumfunga mwenzake golikipa. Karudi mwenyewe nyavuni. Tuone nini anakwenda kufanya hapo. Ya namna hii. Gemu ni ngumu kweli kweli, hii ndo maana halisi ya fainali. Unamshuhudia mwali huko uwanjani. Je, utakubali aondoke ama namna gani vipi? Penati za mwisho hizi huwa za maamuzi. Ya.
Anakata kwenye mkwaju wa penalty ule.
Golikipa anakwenda kumtengea mwenzie. Hii ni inaonyesha hali ya kujiamini zaidi. Na huku akiwa golikipa anaongoza kwa penati moja mbele namna hii. Tuone anakwenda kufanya nini hapa. Tunakwenda kushuhudia hapa. Huyu anayepiga penati anatoka timu ya Binadamu Kazi kutoka mtaa wa Jang'ombe. Yes, dhidi ya Mazombe. Amepata. Bado panazidi kuwa pagumu. Ya namna hii. Zombi FC wanakwenda kupiga penati. Kama watakosa hii basi itakuwa ni sare kwa sare. Hiyo amepata. Golikipa yeye anahaamini macho yake, amebaki kushangaa kweli kweli. Kupiga penati hii kutoka Binadamu Kazi hawa kutoka mtaa wa Jang'ombe mjini kule, na hiki ni kiwanja cha Cairo. Namna hii fainali ya Samia na Mwinyi Cup ni siku hii ya leo. Mwali yuko uwanjani, kila mmoja hakubali, anatamani kupata mwali huyo. Kila alichokipambania toka mashindano haya yanaanza mpaka siku ya mwisho ni fainali hii. Anapata. Mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli. Anakwenda kufanya nini? Mnyota huyu kutoka Mazombe FC yuko nyuma ya mpira, anakwenda kufanya nini mbele ya golikipa wa Binadamu Kazi? Tunamshuhudia hapa anatenga mpira wake, ni namna gani anakwenda kufanya. Amemuuza kweli kweli, hatari kweli kweli.
Kipa amehama. Bwana, muda unazidi kwenda kweli kweli, wamegoma kufungana. Golikipa anasema kwamba watulie. Golikipa wa Mazombi FC anatuliza mashabiki wake, tulieni. Anamtengea kama kawaida. Anayekwenda kupiga penati ni nani? Ni nyota huyu kutoka Binadamu Kazi, naye ameenda ametengua mpira.
Mwana kushinda kwa kinyonge leo.
Hatari kweli kweli bwana. Hii ndo Zanzibar, michuano ya Samia and Mwinyi Cup inaendelea hapa. Anakwenda kufanya nini? Alimanusura acheze lakini ameshindwa. Anajilaumu nini amefanya. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Haamini macho yake, bado ameshikilia mpira. Pengine alikuwa nadhani ndo mchovu wake wa kwenda kuimaliza gemu, lakini ilivyo si bahati amefungwa. Amekuja mwingine kutokea Binadamu Kazi, anakwenda kupiga kutoka Mazombi FC. Anatenga mpira wake pale, tuone anafanya nini. Mashabiki wanasema wamechoka, wanataka penalty ya mwisho waondoke. Hatari kweli kweli.
Nakwenda kuokoza tu.
Janja janja zimekuwa nyingi kweli kweli. Tuone anafanya nini. Atenga mpira. Alimanusula. Alafu anamwambia wewe. Umeiona hiyo? Golikipa mbaki anashangaa, haelewi. Hatari kweli kweli. Endelea uwanjani, wanatamani kuona nini kinakwenda kufanyika hapa, na Mazombi FC wanatamani kuona ubingwa unabaki kwao. Tuone bahati inabaki kwa nani, na huku Mazombi FC wakiwa
Sio mpira shamaliza, kwa hiyo
amemuuza huyo golikipa, kakubali kaenda.
Poa, tunakesha msema. Rekodi eh? Ah, rekodi kama saa muda kuondoka mimi. Ndio unataka na sikiliza yao tu. Ndio unataka rekodi.
Sasa imefika zamu yake ya kwenda kupiga penati hiyo.
Muda tu. Tunaingiza chao watajikosa hao.
Tuone mwenzake alipiga na akamfunga, yeye anakwenda kufanya nini?
Banga kuna baridi.
Tuone hapa.
Banga kuna baridi rodi.
Yes.
Golikipa Mazombi
Aya, amekosa huyo bwana. Na huu ndivyo ambavyo wanaendelea kushangilia ubingwa hapa.
Washabiki tusiingie uwanjani, tunaomba washabiki msiingie uwanjani.
Wanaitwa Binadamu Kazi kutoka mtaa wa Jang'ombe.
Hiyo ni penalti moja ya mwisho ambayo endapo akipata huyu Banzu pata, basi shughuli itakuwa imekwisha kumalizika.
Yes. Kisha hiyo kama ambavyo tunaona sasa, penati imekuwa sare, imebaki penati moja ya maamuzi. Penati ya maamuzi, nane anakwenda kupiga na nane anakwenda kupata. Amepata. Hiyo ndio penati ya maamuzi.
Pia kwa wengine ni majonzi, upande wa mashabiki wa Mazombi FC na upande wa binadamu kazi ndio hawa bwana, wanashangilia ubingwa wao kutoka Jang'ombe hawa.
Ambao wameingia finali hii, basi moja kwa moja mchezo umeweza kumalizika, lakini pia ubinadamu kazi pia wameweza kuibuka kidedea kabisa ukiwa washindi wa kwanza, lakini Mazombe FC ni washindi wa pili.
Hatari kweli kweli. Hawa ndio washindi wenyewe, wamefurahia kweli kweli, wametoka mbali. Huku ni kiwanja cha Cairo, ni kilomita nyingi kweli kweli kutoka kule Jang'ombe mjini.
Kipindi hicho basi
Wamehakikisha kwamba wanaondoka na ubingwa, kombe hili linaenda kwao. Ni namna hii Mazombi FC wamebakia midomo wazi, hawaamini kile ambacho kimetokea hapa.
kutoka Dar es Salaam Tanzania wakiandaa zile zawadi za kutosha hapo kwa ajili ya kupatia zawadi wachezaji.
Michuano hii chini ya udhamini wa Samia na Mwinyi Cup, lakini pia iko chini ya taasisi ya Twende Pamoja na Mama.
Kwa hiyo kwa sasa hivi basi moja kwa moja DJ tunaomba utupe muziki kidogo, kipindi hicho kidogo tuna kuja maji kidogo ili tuweze kuweka.